Mheshimiwa Peru, tuwe ufupi wa maneno ili tuende kwa haraka.
Hamjambo tena. Kama vile tulivyojitambulisha, majina ni Mheshimiwa Gilbert Peru, nilikuwa nimetoka wodi ya Sokoni. Mengi yatazungumzwa na mengi tutazungumzana. Na kama mwenzangu Victor amesema, mtoto mguu ukiunyelea paja huwa halikatwi. Sisi kama watu wa Kilifi, baba, kwanza nakuomba msamaha. Kura za mwaka 2022, ile gap ambayo ulishindwa nayo ya kura 200,000 thereabout, hii group iko hapa ndio aleta hiyo difference. Maana 2022 ile kura 200,000 sisi kama watu wa Kilifi tuliitoa kwenye chama cha chungwa tukaipeleka kwenye chama cha PAA, na kura zilipopigwa mwisho deficit ilitoka pale ya kura 200,000. Ilimwangusha baba, ikumwangusha baba. Sasa mwenzangu Mwamuzi ametangulia kusema yale maono ambayo tulikuwa nayo na PAA, lakini tukienda haraka haraka sisi tulihadaiwa, maana toka mwanzo tulijua tunatengeza PAA, lakini ndani ya PAA mzee wetu Mwanyuli hapa anasema alikuwa na wakati mgumu kuuza mapaa matano. Tulikuwa tunajua ni mapaa matano na juu ni nani? Mzee wetu Raila Amolo Odinga. Lakini yule tulikuwa tumeweka kama dereva, yeye alikuwa na nia tofauti. Na alipojua hawa ni mwaviringa tuko kwenye basi moja, mengine akakuwa historia, akaruka mbio wapi? Kenya Kwanza. Na ikakuwa tumefungika, hatuwezi fanya nini, toka. Mimi tumekuja hapa tunasema hivi baba, chama cha ODM leo hii kina mikakati, kinazunguka kikifanya registration, ndivyo ama sivyo? We are here today as PAA. We did the deregistration of 200,000 plus voters from Kilifi, from ODM to PAA. We want to unchange that. Now, we want to unchange that. We want to take back with your exercises, lakini sisi kama wanapaa Kilifi tunataka ile kura 200,000. Bwana Sifuna as the SG, ushikane na Bwana Teddy hapa, chairman wetu wa chairman wa ODM, tupatiwe ile nafasi, zile kura 200,000 tuzirudishe katika kikapu cha ODM. Asanteni sana.
Kuna yule wa mwingine alikuwa atakuja kuongea, kulikuwa wamebakia wawili. Tutaleta Mama Hafsa.